Hata na milele.
Na tuimbe sifa zake.
Twendeni nyumbani mwake Bwana, twendeni wote tukamwabudu.
Haya, twendeni tukamwabudu mwenye utukufu wa ajabu, na tuimbe sifa zake. Haya, haya, twendeni tukamwabudu mwenye utukufu wa ajabu, na tuimbe sifa zake.
Twendeni nyumbani mwake Bwana na tukaimbe sifa zake tukimwabudu. Wanafahamika kama St. Francis of Assisi Chuka University. Wametufikisha 16 zimekatika baada ya saa 6 majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya Alhamis tarehe 14 Septemba 2023. Ujambo mpenzi msikilizaji, na tumsifu Yesu Kristo. Na ni wakati wa kipekee tena tumepata fursa iliyo njema kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, siku ya Alhamis, tunapoanza safari yetu ya imani katika tafrija za heri njema tangu sasa hivi ikiwa ni 17 zimekatika baada ya saa 6 hadi itakapotimia saa 9, kuhakikisha kwamba imani yetu inaimarika kwa mambo mbalimbali tunayoyatafakari kwa pamoja kama familia ya wanatafrija kwa wakati huu, na vile vile kuweza kupata nyimbo na tenzi za rohoni kwa burudani kamili ili kutuliza na kuliwaza maisha yetu na nyoyo zetu kwa njia iliyo safi. Basi na kualika rasmi ili tuungane pamoja basi kupata kuburudika, kujifunza na kusoma mengi kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupatia siku hii ya leo. Mpendwa mwanatafrija, leo hii pia tunakumbushwa kwamba Yesu alijitoa badala yetu kwa njia ya kufa msalabani, kwamba kwa njia ama badala yetu sisi kufa kwa yale ambayo tulitenda na wazazi wetu walifanya na wanadamu vile tunavyoishi hali ya dhambi, tunastahili hukumu ya kufa. Lakini Kristo alijitolea na kufa msalabani juu yetu, badala yangu, badala yako. Hii ina maana kwamba hatuhitaji kuogopa tena, kwa sababu alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Hatuhitaji kuogopa tena, manake aliyatoa maisha yake mwenyewe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tupokee basi kutoka kwa Yesu kuwa katika sala na maombi haya ya kuishi utakatifu ambao ametujalia Kristo, tuishi tukiwa na uhakika kwamba atatutunza na kutukomboa kutoka kwa hofu zote zako zile ambazo ni mbaya zaidi katika maisha. Kwa sababu ya msalaba mtakatifu wa Kristo, maombi yako yanajibiwa na utawekwa kuwa huru kutoka kwa uovu wa kila namna. Kadiri unavyokuwa wazi zaidi kile kinachokutishia katika maisha, ndivyo maombi haya yanavyozidi kuwa na ufanisi zaidi. Kwa hivyo tuishi katika maombi, manake tumekwisha kombolewa kwa kifo chake mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunapoomba, na zaidi ya yote tutegemee maombi katika ishara ya msalaba, maombi kwa ukombozi wetu katika msalaba ambao tuadhimisha siku hii ya leo, kuinuliwa kwa msalaba wake Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi, ambao baadaye tutakuwa tukijadili machache tu kuelewa zaidi ya umuhimu na faida za msalaba katika maisha yetu, na kwa nini kanisa linatufunza katika msalaba, kwa nini tunakita imani yetu katika msalaba. Basi hapo tutayasoma hapo baadaye baadaye, mpenzi msikilizaji. Kwa sasa nakualika tusafiri kwenye safari ya imani. Kabla ya kuangalia kifungu chetu cha siku ya leo, tuamini na tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Kwa msalaba wako mtakatifu sana ambao wewe Bwana wetu Yesu Kristo uliteseka na ukateseka juu yake, ulikufa utuokoe. Tufikishie neema yako e Bwana, tupe tuvune matunda ya msalaba, ishara ya sadaka yako kwa ajili yetu sisi wakosefu. Tunakuomba ulinzi wako kwa njia ya msalaba wako mtakatifu ulipotukomboa nao.
na miguuni mwako twajikinga. Tulikuwa na dhamani, hivyo kwa ajili ya imani yetu na iwe hivyo, e Yesu, kwamba kwa njia ya msalaba wako mtakatifu ukawa mkombozi wetu wa kimungu. Hakikisha kwamba tunapata katika maisha yetu, tunaishi bila hatari na maadui wa roho zetu. Ruhusu mti wa dhamani wa msalaba wako mtakatifu uliyeupa ulimwengu tunda la kimungu la ukombozi, daima uzae matunda mapya ya wokovu na neema kama hii tunayokuuliza sasa. Mahitaji yetu ya kila siku, afya njema kwa wagonjwa wote, safari njema kwa wote wanaosafiri, imani thabiti kwa mashahidi wako na watumishi wako kanisani na viongozi wa dini, uaminifu na huduma bora kwa viongozi wa taifa letu. Utupe moyo wa subira katika yote tunayohitaji maishani. Utulinde kwa kivuli chako muda wote tunapoishi katika ulimwengu huu wa dunia, na utufungulie milango ya mbinguni ili kwa njia ya jina lako yeye aliyetukomboa kupitia kwako msalaba mtakatifu aweze kutukaribisha kwenye raha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako, naitika wito kueneza Injili yako. Nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako, naitika wito kueneza Injili yako. Ukiitwa itika, ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio. Ukiitwa itika, ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio.
Nitume Bwana,
Nitakwenda kote duniani,
nitume Bwana,
nihubiri watu waokoke.
Nitume Bwana.
Ukiitwa itika, ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio. Ukiitwa itika, ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio.
Ukiitwa kile unafanya ni kuitika, sema Bwana, ndiyo nipo hapa, mimi mtumishi wako, nitume niende nikatangaze habari yako, nikawe shahidi kwa mataifa yote. Twapata somo letu na kifungu cha leo. Kifungu cha leo kinatoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11, neno la Mungu linasema: sala yangu ni hii, naomba upendo wenu uzidi kuongezeka zaidi na zaidi, pamoja na ujuzi wa kweli na busara ya kila namna, ili muweze kuchagua jambo lililo bora, Hapo ndipo mtakuwa safi na bila lawama yeyote ile katika siku ile ya Kristo. Maisha yenu yatajazwa mambo yote yaliyo kweli bora, ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaweza kuwajalieni kwa ajili ya utukufu na sifa ya Mungu. Sala yangu ni hii: naomba upendo wenu uzidi kuongezeka zaidi na zaidi, pamoja na ujuzi wa kweli na busara ya kila namna, ili muweze kuchagua jambo lililo bora. Hapo ndipo mtakuwa safi na bila lawama yoyote ile katika siku ile ya Kristo. Maisha yenu yatajazwa mambo yote yaliyo kweli bora, ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaweza kuwajalieni kwa ajili ya utukufu wa sifa ya Mungu. Neno la Mungu. Leo tunapotafakari wema wake Mwenyezi Mungu kwa watu wake, upendo wake kwa watu wake, hata jinsi umesikia amedhihirisha upendo huo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa kwenye msalaba, upendo mkubwa sana. Kristo mwenyewe kwa hiari kujitolea kuwa sadaka kwa ajili yangu nawe, inadhihirisha kwamba nasi ambao tumeunganika pamoja na Kristo katika hii imani. Leo Mtume Paulo anatushauri kwamba sala yake na maombi yake kwetu ni kwamba upendo kati yetu wanadamu uzidi kuongezeka. Upendo kati yetu na Mungu uzidi kuongezeka, namna tunavyompenda Mungu. Na tunavyompenda Mungu, tuishi katika kutii, tuishi katika kufuata njia zake na kuishi ukamilifu anavyotaka mwenyewe. Na upendo kati yetu na wenzetu ni kumaanisha kwamba tunakuwa na utulivu na kila hali ya wema inazidi kwa sababu ya upendo kuwepo. Maanake palipo na upendo hapana chuki, palipo na upendo hapana vitina, palipo na upendo hapana ubinafsi, palipo na upendo kila wema hupo, hata kuna amani na imani inazidi zaidi. Tunapofanya hivi, kuna ahadi nyingi zimetolewa hapa, zinatokana na upendo wa Kristo, ukarimu wa Kristo, kwamba tutaishi kwa usafi bila lawama yeyote katika hata siku ile ya Kiyama. Hatutaweza kupata kuwa na taswishi wala woga wa namna yote wala hukumu ya namna yoyote. Na maisha yetu tunayoishi sasa na siku zijazo yatajazwa na mambo yote yaliyo kweli na bora, yeyote ambaye katika Kristo Yesu ametuandalia na anaweza kutujalia. Kwa hivyo tunaishi maisha kila siku, kuna mengi tunatarajia, kuna mengi tunaomba, kuna mengi tunataka. Kibinafsi, nikikwambia uyataje mahitaji yako ni mengi, na katika sala tumechukua fursa ya kutaja baadhi yao. Kwa hivyo kila mmoja ana mahitaji mbalimbali, uwe mdogo uwe mkubwa. Basi katika hayo mahitaji tumeambiwa tunaweza kujaliwa kadiri ya wema wake Mwenyezi Mungu, ila tu tukizidisha upendo na uaminifu katika kumcha Mungu. Na yote yanafanyika kwa ajili ya utukufu na sifa yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika safari ya imani sasa hadi saa 9 ikiwa zimekatika 32 baada ya saa 6. Mpenzi msikilizaji, kwa upande huu wa microphone ni mimi wako Captain Geoffrey Omare kwa niaba yake Tabibu 24/7 Kate Oduor. Kwa sasa hivi tunapoendelea kuburudika na tukitafakari hayo ambayo tumeyapata kutoka katika Biblia Takatifu. Kumbuka unaweza wasiliana pamoja nami ukinijuza uko wapi na unawashirikisha kina nani katika kipindi hiki kupitia rafa 0712 22 3385, 0712 223385, na katika Facebook page ya Radio Waumini 88.3 FM. Kumbuka pia kwenye WhatsApp utanipata na nambari hiyo hiyo ya 0712 22 3385. Tuwapate hawa St. Paul's Cathedral kwa Homa Bay, wanasema "Mwimbieni Bwana."
Furaha, tujonge altare yake kwa shangwe. Tuingie nyumba ya Bwana kwa furaha, tujonge altare yake kwa shangwe. Wazee njooni tumwimbie Bwana kwa furaha, kina mama njooni tumwimbie Bwana kwa furaha, vijana njooni tumwimbie Bwana.